Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Bado tunaendelea kutazama mijadala mbalimbali mikubwa hii leo, na muda huu ni muda wa hoja mezani, na hii leo tunachokiangalia ni umuhimu wa kuwa na wanasihi kwenye shule kwa ajili ya kusaidia tabia za watoto na maisha ya nje ya masomo ama ya darasani. Hivi karibuni kumekuwa na mjadala mkubwa hasa kuhusiana na umuhimu wa wanasihi ama kuwa na wanasihi mashuleni kwa ajili ya watoto, lakini Chama cha Wanasaikolojia Tanzania kwa maana ya TAPA kimetoa pendekezo la uwepo wa wanasihi kwa kuajiriwa kwenye kila shule ili kusaidia wanafunzi kwenye mambo mbalimbali ya kimasomo na pia ya nje ya masomo, hasa pia nje ya shule na mashuleni. Sasa ili kuliangalia hilo kiundani zaidi, nitakuwa na John Ambrose ambaye yeye ni mwanachama kutoka Chama cha Wanasaikolojia hapa nchini ama TAPA. Nitakuwa naye hapa kuweza kuzungumza naye mawili matatu, lakini pia tutakuwa na Clara Mushi ambaye ni mwalimu na mwanzilishi wa kampeni ya Mwili Wangu Thamani Yangu. Bila shaka mko vizuri, karibuni sana za huko mlikotoka.
Asante. Salama.
Naam, pengine tuanzie kwako Ambrose. Hiki ambacho kinafanyika hivi sasa na kampeni hii, mtu anaweza akajiuliza kuna umuhimu kiasi gani wa kuwa na mnasihi shuleni, na pengine chanzo ama sababu hasa ambayo imesababisha kwa hivyo kuna umuhimu wa kuwa na hichi kitu ni nini?
Ni swali zuri sana. Kwanza nimshukuru rais wangu kuniteua kuja hapa, maana tuko wengi, nafasi ni ya pekee, naishukuru na ni jambo zuri. Na uhitaji ni kwamba tunapoona unasihi au ushauri nasihi katika mashule, kuna vigezo vingi vya kuzingatia. Na kwa nini? Cha kwanza ni umri, kwamba umri wa mtu unaendana na changamoto alizonazo. Umri maana yake nazungumzia ukuaji, na ukuaji una changamoto. Lakini jambo la pili ni mazingira, yuko katika mazingira yapi? Kwa mfano nikizungumzia mazingira, unaweza kuona unasihi unapoenda Manyara kule kulikotokea changamoto ile ardhi, maana kwamba mazingira yanahitaji. Lakini jambo la tatu ni jinsia, kwamba unapozungumza msichana, unapozungumza mvulana, wote katika umri wao wana changamoto wanazokabiliana nazo. Lakini nne ni kuzungumza jambo lile la msingi, kwamba unapozungumza unasihi kwa mashule, ni jambo kubwa ni nini? Ni elimu. Lakini ni elimu katika misingi ipi? Kwa sababu unapozungumzia elimu unaenda na tamaduni na mila na desturi za watu. Ni wazi nikizungumza Masai, nikizungumza Tanga, nikizungumza mikoa ya kusini, maana yake nasema hivyo kwa sababu nimekuwa huko, kwamba kunaona mwanafunzi mzazi anamwambia kajaze madudu madudu ili uolewe. Kwa hiyo unaona kwamba tunapozungumza tunamtizama yule ambaye yuko shuleni mwenye malengo ya kitaifa kwamba ni kupata elimu, elimu ile imsaidie. Kwa hiyo unaona mazingira. Na jambo la mwisho tunasema ni psychology by function, kwamba kunahitaji huduma ya unasihi kutokana na jinsi akili inavyofanya kazi. Iko mahali. Kwa mfano nikisema mfumo wa uzazi, unazaliwa nao, lakini unakuja kufanya kazi katika umri huu ambao uko shuleni. Ndio tunazungumza kupevuka, unavyozungumza masuala ya hedhi. Umeona hedhi inavyokuwa ni swala la wapate taulo, je, taulo unazozipata, unaona serikali, bunge limeingilia kati, na yale mazingira yao kutokana na ujinsia wao, jinsi wanavyoathirika. Kwa hiyo unaona katika yote haya kwa ujumla, unasihi ni nguzo muhimu sana ngumu ambayo inahitajika. Na mwisho ukizingatia mwalimu na mwanafunzi, mtoa huduma na mpokea huduma, ule muingilia wao. Ndio maana hata katika biashara kuna fair, yani fair competition, kuna taasisi inayosimamia mnunuzi na muuzaji. Na vipi yule ambaye yuko shuleni, mwalimu anatoa elimu na mwanafunzi anapokea, ile competency zao nani anaziweka, nani analeta yale maridhiano mazuri ya kati ya mwanafunzi na mwalimu katika changamoto zilizopo. Kwa hiyo ni mapana makubwa sana tunapozungumza unasihi katika elimu, katika shule ni muhimu sana.
Kwani pengine tutazame pia kwa upande wake hapa Clara. Clara, umekuja na hiyo kampeni. Kwanza tuambie lengo hasa ni nini la kuja na kampeni hiyo, lakini wakati huo pia ukigusia na hichi ambacho tunakizungumza kuhusiana na unasihi.
Kwanza kabisa nimeanzisha hiyo kampeni ya Mwili Wangu Thamani Yangu kwa sababu nimeona changamoto nyingi watoto ambazo nakutana nazo. Watoto wanafanya vitendo vya ukatili mno na watoto hawana ile elimu ya kujilinda wao kama wao. Kwa hiyo nikaona kuliko watoto kupata shida au kuumizwa, ni bora Anzisha hii kampeni ya mwili wangu thamani yangu ili watoto wapate uelewa, waweze jinsi ya kujua mwili wake yeye ni thamani yake. Hakuna mtu anatakiwa kugusa bali kwa sababu maalum, labda daktari. Awe na uwezo wa kujua umuhimu wa kutunza mwili wake hivyo.
Niliona sio kama unafuatilia, niliona polisi mmoja anafundisha watoto bana, hapa don't touch, hapa don't touch. Wewe unawafundisha vipi watoto ili wawe na uelewa huo?
Na mimi nafanya hivyo na nina nyimbo baadhi ambazo pia natumia sana kufundisha kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi ambazo nawafundisha watoto na naimba nao kwamba mtoto ajue sehemu ipi anatakiwa kuguswa, sehemu ipi hatakiwi kuguswa, nani anatakiwa kumgusa, nani anatakiwa kumgusa, na akiguswa atoe taarifa kwa nani. Yaani mtoto asiwe na uoga wa kuzungumza, awe na uhuru wa kusema.
Matatizo ya wanafunzi yanatofautiana. Labda wale ambao wanasoma katika maeneo ya mijini na maeneo ya vijijini pia hukumbwa na changamoto tofauti. Ni changamoto zipi kama mwalimu unaona zinaweza kushabihiana katika maeneo yote ama zimekuwa zikionekana kwa kiasi kikubwa?
Changamoto ambazo wanafunzi wanakutana nazo nje ya masomo yao. Ziko changamoto baadhi ambazo wanafunzi wanakutana nazo. Changamoto ya kwanza kuzungumzia ushawishi. Wanafunzi wanafanyiwa ushawishi wa kukubali au ile kutishiwa kwamba akubali kufanya mambo ya kingono. Kwa hiyo ile mtoto sasa kwa sababu anatishiwa, usipofanya nitakuua. Kwa naona hili bora ni nifanye. Kwa mtoto unakuta anafanya vile kwa watu wanaomzunguka, aidha anakuwa ni baba mzazi, ni mjomba, yani watu mbalimbali. Kwa hiyo ni changamoto kwa wanafunzi nje ya masomo yao, wanakutana nazo changamoto za kushawishiwa kwa kulazimishwa kufanya mambo ya kingono bila idhini yao wenyewe.
Naam, John, ulieleza kwamba uliwahi kufika katika shule tofauti ili kuangazia suala hilo pia. Nini ambacho ulikibaini?
Kuna mazuri na kuna changamoto. Changamoto ni miundombinu. Miundombinu kwa maana huduma hii ni kama huduma ilivyo nyingine katika kutoa elimu na kufundisha darasani. Ni huduma kama ilivyo huduma ya mapumziko kwa mtoto. Lakini katika bado hii imeanza 2002, hii huduma ya unasihi mashuleni, bado ile miundombinu yake inayoshabiana kulandana na miundombinu mingine bado ni changamoto. Lakini kingine ni jambo la msingi na kubwa linalotolewa, sio ile ujumuishi. Unapozungumza unasihi, sio kutatua matatizo ya wanafunzi, ni kumjengea study skills ambazo yeye anazitumia kama life skills za kumsaidia yeye kuweza kutembea, kusogea katika changamoto. Unajua dunia ni changamoto, zinahitaji mbinu, zinahitaji mikakati ili wewe utembee. Kwa sasa lazima unapompa elimu ile ni problem solving, yani kwamba physics, chemistry is a problem solving kwa maana ya unaweza claim, lakini vipi vitendea kazi vya ile maisha sasa unamoishi, kwamba unaenda unatoa huduma hapa, kuna welfare, kuna vitu vingine kama hivyo. Lakini kingine ni kwamba ukiangalia tunavyozungumza shule ziko za private, ziko za public, na utashangaa sasa katika hizi private na public hazina utofauti mkubwa sana katika masuala ya ushauri nasihi. Nafikiri kuna Kazimoto, kuna pepa moja nilisoma mwaka jana ya Robert Kazimoto, alikuwa UDOM, ameandika, amefanya tafiti kuhusiana na hizi, nimeona kwenye newsletter moja hivi. Yaani ukiangalia statistics hamna umbali kabisa kati ya private na public. Na hao ambao ni private wanategemea kuwepo na hizi huduma ni hasa za dini zipo na hazitolewi kwa maana ile ya jumuishi, ni katika ujenzi wa kutatua matatizo ya changamoto. Nimependa Clara anachozungumza masuala mwili wangu, ningependa niongezee zaidi kwamba akiridhia akili yangu. Yaani unajua akili no, hakuna afya bila afya akili. Na mwili tunaozungumzia hubadilika. Siku hizi nimeona gazeti la leo Muhimbili waridhia kurekebisha
Nipashe.
kuweza kuweka matengenezo. Lakini hamna mahali utasikia kwamba wanaenda kuongeza akili au kupunguza akili. Ukimjengea mtu akili, Kama life skills, anaweza aka take over control nzima ya mwili wake, akauthamini mwili wangu, thamani yangu. Maanake ukikosa kuwa na uwezo wa kuwa na kufikiri, kuwa na akili juu ya mwili wako inaweza. Kwa hiyo nampongeza na namsifu anachokifanya kwa kweli, kwa sababu hasa watoto wa kike na watoto wa kiume sasa hivi tuko kwenye mabadiliko mengine. Sasa hivi tulitoka kwenye HIV guidance hii unaiona ilianza 2002. Kikubwa ilikuwa ni kusaidia watoto wanaopata wanaathirika na vitu kama hivi. Sasa hili ni badiliko, ni kirusi kipya nasema, kipya kwa maana tumetoka cha ukimwi kimekuja hichi cha mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo bado namna gani itatumika kumjengea? Je, miundombinu ipo sawa ya kumsaidia mwanafunzi huyu ambaye tunamzungumzia? Fairness iko wapi? Nani ana ukweli? Au bado tunaendelea kumwambia mtoto define, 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 wakati bado ule usalama wake haujazingatiwa, haujaimarishwa ili sasa aweze kuvuka hatua nyingine na kwenda. Kwa hiyo stadi za maisha bado ni msingi mkubwa wa elimu ya mwanafunzi shuleni.
Huoni kama kuna haja ya of course nyinyi mmezungumzia kwamba umuhimu wa kila shule pia kuwezekana kuwaajiri wao watu ambao watakuwa wanafanya hii shughuli moja kwa moja. Lakini huyu mtu atakuwa anahudumia pengine mtu mmoja, wanafunzi labda 20, na pengine nimetaja kiasi cha kawaida, pengine shule moja inaweza ikaajiri labda mmoja, ambapo ukija ukiangalia maximum mtu mmoja anaweza kawa labda ana wastani labda ile ratio yake ya kuhudumia labda watu 100, zaidi 100, 200 na kuendelea kila shule. Huoni kama kuna haja ya kuwajengea uwezo watu wengine wa karibu zaidi wa mtoto, kwa maana pengine wazazi, walimu na wenyewe pia huko ambako wanasoma? Nimeona sasa hivi kuna habari moja leo kwamba walau degree ndio itakuwa minimum ya kuweza kuona ni kwa namna gani huyu mtu anapelekwa kwenye kuwa mwalimu. Huoni kama kuna haja ya kuwajengea uwezo hao, kwa sababu watakuwa wengi zaidi ndio waende wakamsaidia huyo mtoto kuliko kumpa hii assignment mtu mmoja ambaye pengine wanaweza wakamzidi kwenye idadi?
Ninasema kwamba hoja yako haina pingamizi na huo ndio msingi. Kwa sababu tukisema effective ni maanisha ni jumuishi, na tukizungumza jumuishi hatumaanishi ni mtu mmoja. Mathalan sisi tuko hapa studio, sio kwamba sisi pekee ndio tunafanya kazi bora hivi inaonekana. Wako watu wa kamera, wako watu mbalimbali ambao ninyi hata wengine mimi siwajui, ndio wanaweza kutengeneza ubora kipindi kama hichi unavyokiona. Lakini wewe ndio presenter ambaye mtu anakikuona na kufahamu wewe ndio unafanya. Nadhani mfano huu tunaweza tukauchukua pia hata katika masuala mazima ya ushauri nasihi, kwamba tukisema tusimame kwenye hoja moja, mtu mmoja, hatuwezi kuwa na matokeo kamilifu au matokeo yenye msingi. Kwa sababu ukiangalia tunapozungumza mnasihi shuleni, hazungumzi kwenda kusuluhisha tu kama nilivyosema, yako mambo mengi. Yaani kwanza aelewe kwamba mwanafunzi yuko shuleni anasoma. Je, uelewa wake na mfundishaji yukoje? Kwa lazima umsaidie, yani ile life skills, yani ile skills zake za kujifunza. Lakini pia nilivyosema brain function, kumbuka kwamba kuna wanafunzi wako shuleni wana changamoto za kibiolojia zitakazoweza kupunguza ule uelewa wake kuendana sawasawa na wenzake. Kwa mfano watu wenye autism, wanafunzi wenye usikivu mdogo, wanafunzi wenye kuchakata kidogo, wako wengi nyingi sana ambao wako wale wanamhitaji. Lakini pia tuna masuala mazima ya career. Mimi nasomea nini? Kwa mfano ukienda shuleni unataka kusoma, nataka kuwa daktari, unataka kufanyaje na kadhalika. Lakini kuna ile protection, yani kama mabadiliko ya miili. Tunasema watoto wanakuwa kwenye development stage. Wanapokuwa katika development stage wanaathirika na yale ukuaji wao. Mtoto akibalee. Kwa mfano tunaweza kupa scenario moja ambayo ni ya kawaida lakini ni ngumu sana. Tuna yani kuna yule ambaye anawahi kubalee au kuvunja ungo na yule anayechelewa kubalee au kuvunja ungo. Alafu wote mimi na wewe ni rafiki yako. Lakini sasa unaona mwenzangu, wewe umeanza kubadilika, unaenda hivi, mimi nimeanza kubadilika, nimekuwa hivi. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko ya dunia sasa hivi, wewe uliye ambaye ubalee tayari umeshakuwa na tabia zingine, mimi ambaye ninachelewa na badala ya kuonekana kwamba ninachelewa kama tulivyokuwa zamani, anaonekana yeye sasa kashaingia kwenye upande wa mwingine kwamba wewe sio mwenzetu. Sasa kwa hiyo unakuta mtu yuko pale katika mazingira magumu. Mimi kwa mfano napokeaga simu sana, mtu anauliza niko hivi na maana mimi ndo nimeshakuwa hivi, nimefanya namna gani? Yaani ni vitu vingi naeleza. Kwa hiyo mnasihi sio tu kunasihi, lakini pia kutoa awareness na kutoa elimu kuhusiana na kwamba mazingira maisha yatakuwa hivi, kuna haya utakutana nayo, kiashiria hichi utakachokutana nacho, akifahamu, akielewe, ndicho kitakachomsaidia sasa yeye kuishi katika huo ulimwengu ambao sisi tunauzungumzia wa kufanya. Kwa hiyo unasihi lazima uende sambamba na wazazi. Lakini ukizungumza unasihi Tunaenda pia na uchumi na maisha ya mtoto anatokea wapi, kwa sababu tunafanana tukiwa darasani, lakini tukitoka darasani kuna anaenda kulala chini ya mti, kuna anaenda kulala kwenye godoro, kuna anaenda kunywa maji alale. Sasa tazama, wanatoka, wanatakiwa tuwe pamoja, ni timu kama unayoona timu labda iko uwanjani, wametoka sehemu mbalimbali, unacheza klabu gani, klabu kubwa, unacheza klabu hii, unacheza klabu hii, wote mnatakiwa mje cheza timu moja. Vipi, namna gani ya kuwaweka pale? Ndio wanasikia sio mimi sipokei majina ustaa au wewe ni mtaalamu sana kuelezea hayo mambo, lakini ndio maana unaona sasa namna gani uwaeke pamoja sasa ili wawe la lengo lao moja la kufanya ushindani katika uwanja. Na ndio hivyo hivyo katika mwanafunzi anatokea sehemu mbalimbali, mimi na maisha yangu hivi. Lakini njoo kingine, wewe rafiki yangu, wewe unasoma shule X, labda shule nalipwa. Kwa mfano mtoto mmoja ananiambia, brother, kaka rafiki yangu anasoma shule fulani wanalipa kwa dola, mimi nakaa hapa serikali inalipa. Ina maana elimu yetu sio kitu. Kwa mfano wale watoto umri wao wanaumizana kutokana na maisha, status za wazazi wao, namna gani ambavyo zinawaathiri. Lakini kingine tuzame masuala ya teknolojia, namna gani teknolojia ilivyo. Mfano wewe unaweza kusoma X, shule X inalipa kwa dola, mimi nalipa, niko chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, ananilipia ada. Tunakutana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ina maana mimi soma unakosoma, lakini tukikutana tutaongea kwangu mimi kutokana na umri wetu, ile pia yetu, kwamba nitakupa linki, nitakuwa nafanya hivi. Kwa hiyo unakuta unasoma huko, lakini ukija katika stadi ya maisha, maisha ya kawaida, wote tunafanana na tunakuwa sawa sawa. Ndio maana sasa hivi watoto wengi ukisikia ameendelea, anajua kuongea Kiingereza. And that is an achievement ambayo mimi naiona kubwa. Lakini sasa ile life skills, stadi za maisha, namna gani sasa ya kukuwa na tegemeo kwa huyu mtoto kidogo ni changamoto.
Bado changamoto. Pengine Clara nawe ugusie hili. Clara kwa sababu ni mwalimu, walimu wanashinda sana na watoto. Unajua mzazi akirudi nyumbani anakaa na mtoto almost saa moja mawili amelala. Walimu mnakaa na watoto saa 8 mpaka 9. Tatizo hili ni kubwa kiasi gani kwa watoto unavyoishi nao na unavyowatazama?
Watoto wanakutana na changamoto nyingi ambazo kwa nyumbani kwao wazazi wao hawana muda na watoto wao kama unavyozungumza. Mzazi anatoka asubuhi anarudi usiku, anakuwa busy. Kwa hiyo hata ule mtoto pia muda mwingi anakuwa na dada, ukuta baba na mama wanarudi late. Kwa hiyo hata ikitokea ule muda ambao wazazi wamekaa, baba, mama, dada na mtoto, unakuta mtoto anaweza tu akasogea kwa dada, wakati yeye alipaswa asogee kwa nani? Kwa wazazi. Ina maana ni ule unyanyasaji wa kihisia. Yaani mtoto haikuwa, sio kwamba ni rahisi yeye kutokwenda kwa mzazi wake, lakini kwa sababu mzazi wake hana bondi naye, hana muda naye, kwa hiyo lazima atamfuata dada, lakini sio uhalisia. Kwa hiyo unakuta pia unyanyasaji wa kihisia kwa nani? Kwa watoto unapatikana kutokana na changamoto kama hizo.
Na katika elimu ambayo mnaendelea kuwapa, ni kwa vipi unapima uelewa wao juu ya kile ambacho mnawaeleza?
Kwa darasani.
Naam. Kwa haya mambo ambayo mnajengea nje ya changamoto ambazo wanapata nje ya darasani.
Okay. Nje darasani.
Naam.
Kwa changamoto ambazo wanapata nje darasani, huwa tunazungumza nao kwamba unamueleza mtoto kwanza, yeye kama yeye awe muwazi kwa mtu yote anayemzunguka, kwa mkubwa wake, labda awe muwazi kwa mzazi, awe muwazi kwa mwalimu, awe muwazi kwa dada. Yaani akiona kwamba kuna kitu ambacho hawezi kukimudu, hawezi kukitatua, awe muwazi kusema, kuliko kukaa na lile jambo, madhara yake yanakuwa ni makubwa kuliko akiwahi kusema anapata msaada zaidi. Kwa hiyo tunawashauri watoto, tunaongea nao kwamba wawe wawazi kwa watu ambao wanawazunguka, kwa walezi, wazazi na walimu.
Naam.
Naam, najaribu kuangalia katika mlengo wa teknolojia ambayo tupo hivi sasa na ulimwengu ambao tupo. Umegusia vyema sana swala la teknolojia, lakini tunakutana kwenye mazingira ya aina moja. Changamoto ilipo nyingine kubwa ni namna ambavyo, kwa sababu tunapambana, tunajaribu kupambana huyu mtoto awe anajielewa, awe ana uwezo wa kujitetea yeye mwenyewe, yani isiwe mpaka mzazi wake awepo au pengine nani awepo. Ni kama kuna shida bado kwenye teknolojia hii. Hawa mjini ni rahisi na kuna namna ambayo ni rahisi sana mnaweza mkawafikia. Vipi kuhusiana na wale ambao wapo huko ndani kabisa, ambako pengine kuwafikia hata simu tu ya kiganjani ya kawaida tu inakuwa changamoto?
Watu wengi wanaweza wakashangaa au kushangazwa na jibu nitakalokupa.
Lakini mimi namuona mtoto wa kijijini ni bora zaidi kuliko mtoto wa mjini.
Pengine yuko salama kwa sababu hakutana na changamoto nyingi kuliko mjini, sio?
Hapana. Kuna swala msingi uliuliza mwanzo, ushirikishwaji wa wadau wakiwepo wazazi na watu wengine katika kusaidia mtoto katika swala zima la unasihi.
Walezi.
Hili linaonekana zaidi kijijini,
Ushirikishwaji ni mkubwa.
ni mkubwa, na tamaduni na desturi za mahali, kama kijiji kikidhamiria kwamba hili jambo ni la kwetu, lina uwezo wa kumsimamia mpaka mtoto wa mzee Rafaeli, mtoto wa mzee Rashidi, wahakikishe kwamba yuko hivi na maisha yanakwenda sawa sawa. Ukija mjini, ni langu ni lako, sio letu.
Do you as I do mine.
Nashukuru sana kwenye hilo. Kwa hiyo hata rasilimali zitakazohitajika kijijini ni ndogo kulinganisha na hali ilivyo mjini. Isipokuwa sasa changamoto kubwa ya wale vijana, watoto walioko kijijini, mapokeo yao kwa miundo mbinu iliyopo eneo haiko sawa. Wao yani hawaoni kama misingi iliyopo katika kijiji eneo ni sahihi na muhimu.
Mapokeo kwa namna gani? Ni sahihi.
Wao wanawaza mjini
Wanatamani hii ambayo ina changamoto.
mjini, na wala hawawazi changamoto, yani mji, yani wao wanapenda mji, yani kuona mimi nahangaika na tafuta yangu nipate kwenda mjini, lakini miundombinu na mikakati iliyopo pale ingeweza kuimarishwa, ingefanya. Kwa mfano mwaka jana, ngoja nikupe mfano mzuri. Mwaka jana nimeenda mkoa fulani hivi, nimeenda kata tofauti kote vijijini. Ukiangalia katika mazingira niliyotembea, karibu nyumba tuseme 20-30 na kata nyingine 20-30, kuna muonekano tofauti. Muonekano, kuna sehemu nilienda, kila unayemuulizia au unafuatilia mtoto, hey, anaishije, anafanyaje, ana mtoto, amaliza form 4, ana mtoto. Lakini ukienda sehemu nyingine, hakuna mahali popote utakaoambiwa huyu ana mtoto, huyu yuko shule, yuko kwa kaka yake mkoa fulani, anafanya namna hii. Yani unapata taarifa kuhusiana na mtoto anayekaa mtaa kule. Hamna mtaa, kuna vijiji. Yani kuna kuta mzee yuko hapa, mzee mtu mzima, lakini ana taarifa ya mtoto ambaye yuko yani tuseme sehemu fulani na kanisa, yani ile maeneo ya jumuiya, kanisa wanaoabudu na msikiti wanaoabudu, mpaka viongozi wa eneo hilo la dini wanafahamu kuhusiana na mtoto fulani yuko na changamoto gani, yuko wapi na yuko kadhalika. Lakini kuna kijiji kingine humu humu mtaa, yani ni swala la tegemezi, tufanye ya kwetu tumalize.
Nini kinaleta utofauti huo?
Ni uthubutu na usimamizi ya uthubutu na usimamizi, lakini pia na ujenzi bora wa eneo husika. Yani haya mambo unayoona unavyosema kwamba tofauti labda ya Azam na media zingine, utaona tu kwamba kuna uthubutu, kuna accountability na kuna usimamizi ambao mtu anajua kwamba nawajibika katika hili. Lakini kuna maeneo mengine kutokana na hulka, desturi na tamaduni za watu zinaathiri sana maendeleo na itifaki ya watu. Lakini mwisho ni kitu ambacho nimejifunza ni ushirikishwaji wa pamoja. Yaani bado kuna watu ambao wanaishi katika ile huyu ni wangu, hivi ni vyetu, tuifanyie kazi kwa pamoja, tushirikiane, na manufaa yetu na mafanikio yetu yanakuwa ni yetu sote. Lakini mengine bado wanaanza kuleta ule ugawanyiko wa kuona kwamba kila mtu anajitegemea na hakuna mtu anayewajibishwa kwa namna moja au nyingine.
Changamoto ni kwamba pia mjini mambo ni magumu. Unajua mjini mtoto wa mtu ukianza kumuingilia, hata ukajobolewa ukashushuliwa bana, ukaambiwa wewe vipi, yanakuhusu, fanya ya kwako. Sasa hii pengine inafanya pengine changamoto hiyo kuwa kubwa. Lakini tuje sasa kwa mtoto mwenyewe, ambaye ndo lengo hasa ni kumsaidia. Kumekuwa kuna hii shida. Tulikuwa tunazungumza jana kama sio juzi ya teknolojia, ambapo mimi ndo nadhani wasiwasi wangu mkubwa upo hapo. Wewe unamfundisha mtoto hiki teknolojia na namna ambavyo yeye anakutana nayo na kujiengage nayo inamfundisha hiki. Yaani wewe kwenye maisha yako na familia yako unamwandaa mtoto A, ila teknolojia inamwandaa mtoto B. Wewe unaishi ukiamini mtoto wangu ninayemwandaa mimi ni mtoto A, teknolojia inakusaidia inaandaa mtoto B.
Wewe unashinda na watoto kila siku, na hii changamoto naamini wewe ni mwalimu unakutana nazo. Kuna mtoto anaongea kitu mpaka unashangaa, hii imekuwaje? Hapo tunatoboa vipi hasa kwenye hiki ambacho anakizungumza kwamba umuhimu wa kuwanasihi hawa watoto, kwa sababu ni kama teknolojia bado ni changamoto.
Okay. Sawa, kwa sisi walimu kwa mashuleni huwa pia tunaandaa semina. Tunaandaa kama shuleni kwangu mimi ninakofanya kazi, ile ya Moga Primary School. Mwalimu wetu mkuu Pastor Leonard huwa anaandaa semina mbalimbali. Mfano anaandaa semina ya kuhusu watoto wa kike peke yake. Kwa anamwalika huyu anaitwa Chris Mauki. Anamuita, anakuja anazungumza na watoto wa kiume. Kwa anazungumza nao mambo mengi kuhusu wao wenyewe wanaume kama wanaume, tabia za mambo ya mtaani, mambo ya kwenye mitandao yote anazungumza nao kwa swala la watoto wa kiume. Na pia anamwalika Aunty Sadaka, anakuja anaweka semina kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa watoto wa kike wote unakutanishwa assembly, Aunty Sadaka anazungumza nao kuhusu masuala ya watoto wa kike na kuhusu hayo mambo yote kwa mambo ya mitandao, kwamba kuna hiki utakutana na hiki, yani jinsi ya kujiwekea mipaka wewe mwenyewe kwamba ukutana na hiki, hiki ni sawa, kutana na hiki, hiki si sawa. Na pia haishii tu kualika hao wawezeshaji, pia anawalika wazazi. Mzazi anaitwa, anakuja shuleni, anakaa na wanafunzi kwa mada husika, labda anapewa waeleze watoto kuhusu jambo fulani. Kwa hiyo mzazi naye anazungumza. Kwa watoto wanapata hiyo elimu nje tu ya darasani kuhusu maisha yao kwa ujumla, ya mtaani, ya wapi, kupitia semina mbalimbali. Na sisi walimu pia tunazungumza nao pia madarasani. Ukiacha tu ile ambao wanaitwa watu, sisi binafsi tunakaa nao madarasani, tunawaeleza kwamba hii mitandao ni 1 2 3, hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Na pia tunaongea na wazazi kwamba mzazi asimwachie mtoto simu kwa muda mrefu. Unakuta mzazi anampa mtoto simu, hajui mtoto kwenye simu anafanya nini, yani kitu gani ambacho yeye anakisoma, hafuatilii. Kwa hiyo unakuta muda mrefu yuko busy na simu, lakini hajui mtoto wake ile simu anaiangalia kitu gani. Kwa hiyo mtoto ule utandawazi unamfanya anasoma vitu ambavyo sio sahihi kwake, sio sahihi kwa umri wake, na sio sahihi pia kwa kujifunza yeye vitu vya msingi. Kwa hiyo pia natoa ushauri kwa wazazi wawe makini na simu za watoto wao. Kama wanaweza kuweka limit, labda nikimpa simu haingii hapa, itakuwa ni vizuri zaidi, au kufuatilia kwa mtoto wangu anachokijifunza ni nini au anachotumia hiyo simu ni kitu gani cha msingi zaidi.
Naam, haya, kwa upande wako John, hasa katika ile ambayo amegusia kuhusiana na teknolojia na wakati huo huo tukihitaji malezi yawe yanaendelea na kuzingatia hayo.
Mimi nafurahi sana nimesikiza mwalimu wangu Clara hapo. Unajua kuongea na mwalimu inabidi msikize kwa makini. Mimi sina shida kabisa na teknolojia. Mimi ni mzazi na watoto. Changamoto iliyopo kwenye teknolojia ni masomo yasiyokuwa na mtaala.
Yep, yeah.
Yaani teknolojia tunayoitumia ni sawa na kuwa na somo lisilokuwa na mtaala.
Lipo lipo.
Yaani kwamba unakuta leo unasoma cha miaka 7 ijayo, kesho unasoma cha form 1. Unaona ilivyo? Yaani hatuachii hii elimu iende kwa ngazi zinazolandana na ngazi nyingine. Hapa naona watu wanafanya vizuri, sauti na picha zinaenda pamoja. Kwamba usipokwenda hivyo maana yake hakuna mawasiliano, hakuna communication. Kwa hiyo hakuna mawasiliano sahihi kati ya teknolojia na mtu anayepaswa kutumia. Lakini kingine tunachosema, kwa nini teknolojia inaathiri? Inaathiri kwa maana tuna sensi ya namna ina uwiano na ubongo. Kwa sababu ubongo ulivyo unakwenda sambamba na jinsia yako na umri ulionao, na inakupa wewe kutambua mazingira kufanana na mahitaji unayopaswa. Ndio maana nikasema kwamba tulivyokuwa tunafundishwa mifumo iko mingapi, mfumo wa uzazi utakuja kupatikana kipindi mtoto ameshabalee, na tunajua huu mfumo utafanya kazi kwa sababu umri wake umeshakufika na uwiano wa viungo vyake vya uzazi vinaweza vikabeba hili jukumu. Lakini sasa imagine ungempa mtoto akizaliwa na balee, yani mtoto akizaliwa leo, mtoto mchanga naye anakuwa ni kashakamilika. Ndiyo teknolojia inavyokuwa. Amezungumza mwalimu jambo la msingi sana ambalo mimi naomba nizungumze kwa sauti, pengine si sauti yangu nikiikuza sana na yenyewe na wengine kwenye TV itakuwa I don't know. Lakini ni swala la wepesi wa mawasiliano ya simu na mtoto. Tunatumia simu kama sehemu ya kukaa mbali na mtoto.
Kuta mtoto ana miaka 2, mtoto ana miaka mwaka mmoja na nusu, kibebelezeo cha mtoto ili mimi nifanye mambo yangu ni kumpa simu.
Ni kumpa simu.
Alafu kitu kingine ni rahisi kwamba mtoto anatakiwa angalie katuni. Mtoto angalie katuni. Sasa kifaa kipi kitumike cha mtoto kuangalia katuni? Ni simu yake ndio inatumika kuangalia katuni. Sasa hajui kwamba kuna tofauti ya mtoto kuangalia katuni kwenye iPad, kuna tofauti ya kuangalia kwenye TV au kwenye screen yoyote umwekee mtoto katuni. Hajui kama kuna tofauti. Mimi chukule mfano, mimi nafanya study, I'm a cognitive psychologist. Study zangu nazofanya siendi mbali, naanza nyumbani. Mimi mwanangu wa mwisho ana miaka 2 na nusu na mwingine ana miaka 6. The way ninavyo orient, mimi si deal nao, na deal na akili zao katika intake hii ikoje. Kwa mfano mwanangu, unakuta mzazi anazungumza, hey, mwanangu akishika simu anajua kila kitu. Yaani watoto wa siku hizi anaweza hata, yani wewe anaenda ana search kila kitu. Mzazi anakuja anasimulia anakuambia kwa mashosti yake, anazungumzia, anaona ni kitu kikubwa, mtoto ni teknolojia.
Ni fahari.
Lakini mtoto huyo hajui kwenda chooni, mtoto huyo hawezi kujua other duties zake ambazo anatakiwa kuzifanya kama yeye, ile study zake za kumkuza. Sasa wazazi wenzangu, na nadhani mzazi kama sio mzazi basi mimi niseme na mwalimu hapa, sisi wazazi, kwamba sifa tunayoweza kwenda kujisifia kwa watu sio ile kwamba mtoto anaweza katufanyia hivi, bali namna gani mtoto anaweza kajisimamia mwenyewe. Tuna dependent na independent. Yani namna gani mtoto anaweza akajisimamia mwenyewe katika ile misingi inayolandana na kichwa chake, kwa sababu umri wa mtu na ubongo wake vinafanana. Usije kwa mfikiri ubongo wa mtoto wa miaka 3 na ubongo wa mtoto wa miaka 7 ni tofauti, kwa sababu zile age unavyoona zinaanza 0 mpaka 2, 2 mpaka 4, 4, 5, 12, ina maana hata value. Mfano mtoto ukimpa shilingi 500 na shilingi ya 500 ya sarafu na ukampa 1000, mtoto anaweza akachukua 500 akakwambia hii ndio ina thamani zaidi kuliko ile noti ambayo unaweza kumpa 10,000. Akaona ile karatasi akatupa. Lakini ukienda kwenye simu yeye anakwambia anafanya vitu vingi, vitu vingi kuliko nini? Kuliko ambayo mimi naweza kufanya mzazi sio na ngapi. Lakini unaona tu tofauti uliopo kwamba brain inavyoenda inaenda kwenye value, thamani, inaenda kwenye reasoning, inaenda kwenye ratio kwamba haya maji nimeweka huku, haya hayapandi juu, sababu ni zipi, haya yako chini kwa sababu zipi. Kwa hiyo watoto tunaozungumzia teknolojia, tuitumie teknolojia iliyopo kuendana na research au tafiti zilizopo juu ya makuzi ya watoto na ubongo wao. Labda nifanye hivyo. Tutumie teknolojia iliyopo kama sehemu rahisi na nyepesi ya kuwasaidia watoto katika ukuaji wao kutokana na tafiti zilizokwisha kufanyika juu ya umuhimu na uhitaji wa mtoto katika ukuaji wake. Tusije tukaona teknolojia tukasahau kwamba ubongo unahitaji kukua na teknolojia yake unahitaji kubadilishwa. Ubongo wa mtu haubadilishwi na teknolojia na mawazo na mtazamo wa mtu. Unakwenda sawasawa na namna ambavyo ukuaji wa mtoto ulivyo. Tuna kitu kinachoitwa kwamba unafikia mtoto labda na miaka 6, lakini mambo anayofanya ni sawa na mtoto wa miaka 8. Hiyo tunasema IQ ya mtoto inakuwaje? Unachukua ni mental age, unagawanya na ule umri wake, unaona kwamba huyu mtoto yuko namna gani. Ni vitu gani vinamsaidia mtoto kuwa na IQ kubwa? Sio kwenda kumwekea ma iPad kuona kwamba mtoto anajua kusearch iPad. Lazima ziwe reflected kwamba kama mtoto wako ni ukimleta kwangu, mtoto wangu ana akili, anaongea Kiingereza, anafanya nini? Sawa, hiyo ni education, peleke kwenye skills, labda akawe mbadilishaji lugha labda. Lakini lazima elimu, ule ubora unaonitajia kwenye mtoto niweze kureflect kwa kitu kingine. Kwa mfano wewe ni mtangazaji mzuri, wewe ni mchambuzi sana mzuri. Sasa nikija kukuassess, nisije nikakuona kwamba ukiwa kwenye kipindi cha mchezo unafanya vizuri sana, lakini ukija kwenye trumpet, yani sikuoni, unapotea. Mnahitaji kwenye mchezo sini, yani hayupo. Nataka kukuona hiyo uwezo wako ulionao unakuwa sawia na mambo mengine. Hilo ni labda nizungumze kwa maana hiyo kwamba mtoto katika teknolojia tumtumie ili kuisaidia ubongo au akili za mtoto zikue sawasawa kuendana na hitaji la mtoto kwa wakati huo. Ndio maana mwanzo nisema kwamba teknolojia ni nzuri, lakini ni somo lisilokuwa na mtaala, kwamba hujui kwamba sasa hapa mtoto kutokana na umri, baby class anasoma nini, middle class anasoma nini, first class anasoma nini, second. Mwalimu anajua kwamba hichi kiende kwa uwiano huu. Hata ukuaji wa mtoto, miezi 6 anywe maziwa mama peke yake, asinywe kitu kingine.
Akifika na kadhalika. Sasa mtoto anazaliwa, unaenda kumpa supu ya nyama ya kuku. Sasa unafikiri kwamba utajiri, kwamba mimi ni tajiri na uwezo wa kumlisha.
Sasa kuna mzazi hapa pengine, amewaangalia wewe pamoja na Clara, madongo mliopiga, majiwe hayo ya gizani yamemfika, ameona kabisa haya yananihusu mimi, nimeharibu, na pengine anatamani kubadilika ama kubadilisha mfumo wake wa maisha na namna ya kuweza kumlinda mtoto wake, ili hizi nasihi ambazo mnazizungumza zikafanye kazi, kwa sababu kama nyinyi mtakuwa mnafanya nasihi afu mtoto akirudi nyumbani anakuwa yale yale, mtakuwa mnafanya kazi ya kutwanga maji kwenye kinu. Mzazi anayewatazama sasa hivi, pengine tuanzie kwako wewe mwenyewe, afanye nini sasa ili kuwa kwenye huo mstari mmoja ambao ninyi mnauzungumza kwamba inabidi mstari uwe hivi ili hata nasaha ambazo mnatoa zikafanye kazi?
Aanzie wapi?
Mambo mengi, hatujachelewa wala hatujawahi. Akili ya mtoto ndio maisha ya mtoto. Tulinde akili ya mtoto, ndiyo itakayekuwa msaada kwake. Namna gani? Elewa umri wa mtoto na umri wako ni watu wawili tofauti, na katika umri wa tofauti tuwape mahitaji watoto kutokana na umri walionao. Nasema nini? Tunapokuwa na watoto tusiwape watoto ya kwetu sisi, bali tuwape watoto yale ambayo yanawahitaji watoto, na tusiwakuze watoto kwa dhana. Akili ya mtoto haikui kwa mahitaji ya mzazi, na wala ukuaji wa mtoto hautokani na mapendekezo ya mzazi anataka nini.
Akili haikui kwa mapendekezo ya mzazi, yani kwa maana gani?
Niko sawa sawa? Nimekupa mfano hapa kuchekesha kwamba hata uwe tajiri kiasi gani, mtoto hawezi kuzaliwa ukampa supu. Mtoto wa maskini, mtoto wa tajiri, wote mtazaliwa kwa mahitaji yanayofanana. Yaani kwamba wewe mtoto wako amezaliwa kwenye utajiri, kwamba huyu mtoto na uwezo azaliwe katika hii, kwamba akizaliwa basi kwa sababu mimi ni tajiri atembee kesho, au mimi ni tajiri basi nataka baada ya miezi 6 mtoto wangu awe anaenda shule. Wote tutafuata zile hatua za ukuaji jinsi zinavyotakiwa kuwa mpaka zikamilike. Sasa tunapokuja katika ukuaji kuna mambo manne: mwili, akili, imani na masuala ya kijamii. Yote yanahitaji muda mwafaka. Kwa hiyo wazazi tuwakuze watoto kwa kuzingatia hii misingi minne inayofanana na kile wanachohitaji katika muda wanaopaswa kuhitaji, ili waweze kuyafahamu na kuyatambua, kwa sababu mambo mengine watoto tunayowapa wala hawayajui wala akili zao haziwatambui, bali tunawaumiza kwa kuwalazimisha kufanya hivyo. Kwa hiyo unakuta hatima yetu tunakuja kuwa na mtoto ambaye sio sawa sawa. Kwa mfano mimi kwenye Instagram yangu ni mwaka huu nimedhamiria kufanya kitu kinachoitwa hasira ni faida. Yaani nafundisha masomo ya hasira kwa sababu namna gani hasira inavyoweza kukupoteza kabisa. Yaani unahama. Yaani kwa mfano hapa muda sekunde chache zilizopita nahisi kama kuna jambo fulani. Yaani usipokuwa smart unapotea. Yaani linakupoteza. Kwa hiyo namna gani mahusiano sasa hivi katika familia zetu yalivyoathirika kwa sababu ya hasira, watu walivyopoteza kazi kwa sababu ya hasira, wachezaji uwanjani wanavyofanya vurugu. Kwa mfano hapa nasikia sijui nini Taifa Stars sijui imepanda imeshuka, lakini ukienda na mstari utakuta ni hasira somewhere. Vitu vyote vinatokana na hasira na namna gani tunaweza tukaitumia kama rasilimali. Kwa hiyo niseme kwamba jambo hili kwa wazazi tukilisimamia, upendo, kwamba uhusiano wa baba na mama unavyojengeka katika upendo, ndio mtoto ana reflect, mtoto anakuwa anakuona wewe. Kama mfano mimi ninavyopenda kufuatilia wewe na kufuatilia, ni kitu gani kinachonifanya nikufuatilie? Ni kwa sababu wewe jinsia ya kiume ya kike? Una vitu. Yaani unasema naona kitu. Kitu cha mtoto kinaonekana vipi? Ni jinsi mzazi, mimi kama John na mke wangu, tunapokuwa katika uwiano na mapendo yanayoeleweka, mtoto jicho lake linaona, ndio anajifunza kwamba nguvu ya upendo ni nini. Lakini kama mtoto siku zote ni shauti nini film, na siku unakuta mtoto amekaa hivi, unakuta mtoto amekunja. Nilienda kwenye nyumba moja kufanya tafiti, naingia namna hii, mtoto akanifanyia hivi. Sasa nabidi nijenge ule upendo wa kuonyesha kwamba ni nini. Ni kweli amekaa namna hii, amekaa namna hii.
Alafu kaniambia hilo kabila lao ndivyo lilivyo. Sasa nauliza, najaribu kuuliza sasa kabila na mtoto mbona
Aya.
Vina uhusiano gani?
Vinahusiana nini?
yani kaa hivi, nikajishusha, nikafanyaje, nikampa zawadi, akatoka pale akatembea, akachukua ile pipi niliyompa, hakumpa wenzake, hakuwapa wenzake, akaenda ndani. Mama akasema ndio hivyo ndio sasa hivi, yani acha tu babake ndio hivyo hivyo. Mimi nakueleza vitu ambavyo ni obvious. Kwa hiyo unakuta sio mkoa mbali, Geita tu hapa, naomba niwaambie wazi tu, Geita tu.
John, sasa watu wataogopa kukualika.
Hapana, huwezi.
Ukimwalika bwana anafanya tafiti.
Atasema mtoto wangu.
Yeah. Lakini la msingi nalolipenda lilozungumza Clara la mwisho kwangu kwamba kuna haja ya kuwa na hii ni mijadala hadhara ya shuleni kwa kuita wataalamu kuja kuzungumza. Lakini kweli niseme kwa upendo na kwa ukimya sana sana, kuna changamoto kubwa ya sisi wazazi na mahusiano ya walimu. Kwa kweli sipendi.
Yaani, hebu rudia, sijaelewa.
Yani heshima ya mzazi kwa mwalimu haiko sawa. Alafu tunasahau kwamba kwa mfano
Ambaye anaimisi ni nani? Ni mwalimu anaimisi kwa mzazi ama mzazi anamisi kitu kwa dhidi ya mwalimu?
ni mzazi dhidi ya mwalimu.
Aha. Kwa kuhisi kwamba mimi ndo nalipa ada sio na nini hivyo.
Alafu mtoto, yani unajua kuwa na mtoto mzazi nadhani kwamba eti kuwa na mapendo na mtoto zaidi ni kama vile mimi namfanya mtoto awe vizuri, yani na fursa ya kumpeleka mtoto C, X hivyo. Alafu tunasahau kwamba mtoto anaenda kufundishwa na Mwalimu J, alafu mimi mahusiano yangu mimi na mtoto hayako sawa. Sasa mtoto ukienda kufundishwa na mwalimu ambaye mimi sina mahusiano naye, umeelewa? Tuna link energy, kwenye hasira kuna kitu kinachoitwa ni link person. Yani nitakuchukia. Yani unaweza kuongea na mimi nisikusikie, siwezi kukuelewa. Kwa hiyo tu
Yaani, umeenda faster kidogo. Kwa mfano, sijui kama nitakuwa labda nimekuelewa sahihi. Clara ni mtoto wangu, mimi ni baba, nimempeleka shule.
sawa. Sawa.
Manake mimi mahusiano yangu yakiwa hayako sawa na wewe Mwalimu John,
Mwalimu.
Yeah.
pengine bila kutarajia ama pengine bila kupenda, unaweza ukajikuta pia unakuwa hauna mahusiano sawa na mtoto ambaye nimempeleka. Si ndio unachokimaanisha?
Yes. Na mwana Clara hasio na mahusiano na mimi, na wala mwalimu, mimi mwalimu nisionyeshe kama nina chuki kabisa. Yani sina dhamira ya kukuchukia. Yani na ethics zangu kabisa za kufundisha na kufanya vitu. Lakini psychologically kuna kitu kinachoitwa leak and anchor. Yani inakufanya unaweza ukamfanyia Clara jambo ambalo yani wala hukutegemea, kwa sababu brain inakuwa inataka kufanya kitu ili nione kwamba wewe ninakuwajibisha. Na namna ambavyo Clara anakuja, wewe mwanao unaongea naye, ndivyo uhusiano wake na mimi unakuwa haupo. Haupo kabisa. Sasa naomba, na hili sio tu shule, hata katika masuala ya siasa, katika masuala ya uongozi wa nchi, kwamba tunaye kiongozi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Namna ambavyo mimi nikikaa nyumbani na watoto wangu na familia yangu, lazima ile sifa ya kiongozi niweze kuiweka sawa, kwa sababu wale nao wanajenga uhusiano. Kwa hiyo unaweza kukuta watoto wanachukia kiongozi au jamii inamchukia kiongozi, sio kwamba wamedhamiria, ni kutokana na namna.
Au sio kama kuna kibaya amewafanyia, ni kwa sababu tu fulani anamnaniliwa, alafu ni mtu ambaye labda anaendesha maisha yako, sio?
Yes. Perfect. Kwa hiyo hili limeharibu watoto shuleni, watoto wamejenga, wengine wameingia kwenye dawa za kulevya, watoto wengine performance zao zimeshuka, watoto wengine wamekuwa frustrated. Huu ni ukatili mkubwa sana ambao sisi wazazi tunaufanya. Mwisho kabisa, tunaomba shule hasa kunazofundisha hizi darasa la kwanza, sijui baby class na kadhalika, uongozi wa shule usimpe mwalimu jukumu la kumwambia mtoto rudi kachukue ada au hujaleta kitu fulani. Samahani nakwambia mwalimu, wewe kama umekaa mwalimu hapa, na kuomba mwambie kiongozi wako asikupe majukumu tofauti na majukumu yako ya uhusiano wako wewe
Sijali. Ya
Mwanafunzi.
na mwanafunzi wa kufundisha.
darasani.
Pale ambapo unakupa jukumu la kumrudisha mtoto, ni unamrudisha John, nenda nyumbani karudishe ada. Umeelewa?
Ndio.
Unaondoa uhusiano wako wa kisaikolojia kati ya mimi na wewe. Kwa hiyo hata unaponifundisha I don't build trust.
Yaani ile trust inaondoka, yaani inakuwa kama wewe sio rafiki, umeelewa?
Nishachukua kama adui kwamba mwalimu ameniatoa.
Ndio hivyo, nikifika nyumbani ule mwalimu shenzi hana adabu, umeelewa? Yaani matusi yote ambayo mzazi anampa mtoto yanakuja kwa kumbe wewe ni mshenzi. Sasa mbona unanifundisha mimi? Yaani unakuta mtoto ukimuinterview akikusimulia habari unazozielezea kuhusu mwalimu, unakuwa hakuna uwiano. Naomba sana katika unasihi ambao ni general unasihi, tuhakikishe majukumu ya mwalimu yabaki kuwa majukumu yake ya kujenga mahusiano bora ya yeye na mtoto wake, hilo la kwanza. Lakini pili, kuimarishwe mahusiano ya mzazi, mtoto na mwalimu, mahusiano yale yaliyo sahihi, sio mahusiano ya kumhonga mwalimu sijui afanye nini kwa mtoto, au mahusiano sio ya namna gani yanamharibu. Tufanye yale mahusiano ambayo ni baina ya mwalimu, lakini yale ambayo ni mazuri. Sasa nikisema mazuri subjective, mtu ananiambia mazuri kwa namna gani, lakini nadhani mmenielewa ninyi wataalamu kwamba yajengwe namna hii. Pale tutapata mtu mwenye uhakika, ndio tutazungumza malezi na makuzi, na mtoto atakuwa katika kujitambua.
Pengine wakati unalizungumza hilo na kabla hujafika mbali zaidi, mimi huwa napitia pitia, bahati nzuri nasema bahati nzuri basi sina familia hivyo, lakini huwa nauliza uliza baadhi ya mambo. Pengine Clara tuwekee sawa hilo ambalo umeligusia hapo kabla hujafika mbali. Clara, kuna hili unapozungumza unasihi kwa mtoto, amezungumza vyema, hata kisaikolojia pia namna ambavyo unamjenga shuleni kama mwalimu inaweza pia ikamwathiri. Kuna hili pengine utatuambia uzoefu unaonyesha nini. Ni kweli kwamba kuna wakati hicho anachokizungumza John kwamba walimu inatajwa, na kuta mzazi analalamika kwamba mtoto fulani bana, ukienda shule fulani walimu wanavyomtreat mtoto wanamtreat kutokana na status ya mzazi.
Mzazi.
Yani kwa mfano mimi labda babangu labda mfano labda mimi babangu labda ni machinga tu pale anapambana Kariakoo na nini, mimi nisome na nasoma vizuri, nasoma shule nzuri, lakini babangu mimi ni mpambanaji, hela yake anatafuta kwa jasho. Lakini pengine hapo ninaposoma labda kuna mtoto labda wa labda msanii fulani au mtangazaji fulani au mtumishi fulani mkubwa wa serikali, waziri fulani. Ni kweli kwamba kuna wakati pia treatment za hawa watu zinakuwa tofauti kiasi pengine zinaweza zikaathiri hicho ambacho anakizungumza John.
Ni kweli, kwa sababu kama mtoto anafikishiwa ujumbe jinsi kazi ya baba yake ilivyo au jinsi muonekano wa mzazi wake ulivyo, na hapo hapo pia yule mtoto mwingine anapata ujumbe wa jinsi mzazi wake labda alivyo doni. Kwa wale watoto wawili wakikutana na yale mazungumzo akiwa wamewafikia, yule mtoto mwingine, bora yule ambaye katajwa kwa vizuri anakuwa yuko kwenye nafasi nzuri, lakini yule ambaye ametajwa kwa vibaya, kile kitu kinamuumiza. Kwanza anakosa confidence, yani anakuwa anaumia na waza. Kwa hiyo mimi labda kwa nini wazazi wangu wako hivi? Na maana wazazi wangu, yani anakuwa anajiwazia mambo ambayo sio mazuri.
Anajidogosha.
Yes, yani anajishusha, anajidharau. Na pia inaweza kumpelekea hata yeye kwenye performance yake ya darasani akawa hafanyi vizuri kwa sababu bado anawaza yale matatizo ya nyumbani kwao.
Lakini vipi kwa walimu?
Na ni kweli kwamba baadhi ya walimu huwa wanawatreat watoto kubase kwenye hizo kwamba mtoto wa fulani anapendwa sana.
Status.
Yes, ipo kwa baadhi ya walimu.
Ama hata katika kama ni adhabu ambao kosa limefanyika wote kwa wakati mmoja, lakini inaweza ikatofautiana.
Hiyo ipo kwa baadhi ya walimu kweli wanafanya hivyo, na hivyo utokea ndo kama hivyo unakuta hivyo kaka alivyosema kwamba mzazi mahusiano yako na mwalimu wote tu hayajulikani ilikuwaje, lakini tu yakawa sio mahusiano mazuri. Kwa yule mwalimu naye automatically tu anajikuta anamfanyia yule mtoto kitu ambacho sio sahihi, lakini kutokana kwa nani? Kwa mzazi wa yule mwanafunzi.
Uhusiano dhidi ya mzazi.
Yes, kwa hiyo hicho kitu kipo na kinatokeaga.
Sasa mnafanyaje ili kuepuka hiyo? Maana pia ni ngumu. Kwa mfano, labda mwalimu tayari ushakuwa na ukaribu na mzazi ambaye labda ni labda waziri fulani, alafu kuna mtoto fulani. Kibinadamu kuna wakati utakuta kama kuna self censorship unajifanyia dhidi ya mtoto fulani. Kama walimu, kama taaluma yenu, huwa mnafanya nini ili kuepuka hilo?
Kikubwa kinachotakiwa ni hekima. Lazima yani tokea masuala kama utumie akili, yani kwanza uwe na hofu ya Mungu. Yani uwaze kwamba hiki kitu nikifanya huyu mtu namweka kwenye nafasi gani au anajisikia je, nitamuumiza kiasi gani? Chukua ile nafasi ya yule unayomfanyia kama ni mwanafunzi, iwe ni kwako, je, ningefanyiwa mimi ingekuwaje? Kwa hiyo ukiwa na hofu ya Mungu na ukiwa na hekima utahandle tu vizuri, yani utatengeneza uwiano ambao ni mzuri kuto kumwathiri mtoto na kila mtoto akajisikia yuko sawa, niko salama katika darasa lako.
Lakini John, pia kuna wazazi huwa wanavimba sana. Yaani mzazi anataka title yake mtoto wake atumie hiyo mpaka shule wajue ni mtoto wa nani.
Lakini wakati mwingine pia, wakati huo huo mtoto anaweza badala ya kupokea treatment nzuri ndio ikageuza labda hata ikawa chuki zaidi na akapata wakati mgumu shuleni kutokana tu na mzazi ama mlezi alichofanya.
Unamwambia nini? Ikawa mbaya zaidi. Title ya mzazi ama mzazi alivyo. Babako bana mtu fulani bana, labda anatuminyia sana. Yaani unajua hizo mambo.
Unajua ugonjwa wa akili sio lazima tu tuone kwenye maeneo mengine. Lakini kuna watu ambao na position zao wana maradhi ya akili.
Mm.
Nadhani kama sijakosea, wakati baba taifa nafikiri mwanaye alikuwa anasoma, sijui kama sio Same au somewhere,
Mm.
Mm.
aka mwanaye mtoto akafanya makosa, yeye akamtuma waziri, kiongozi, nenda akamwangalia mtoto wangu.
Mm.
Mwalimu akamwambia, wewe sio mzazi, nenda kamwambie, kamuite mzazi wake.
Mm. Mm.
Nafikiri mwalimu alienda kama sijakosea, akafika pale akamchapa mtoto mbele ya wanafunzi.
Mm. Mm. Ah.
Kama hujafuatilia ni Moshi
Moshi, ilikuwa ni Moshi.
Eh.
Mimi kwa kweli mimi ninachosema kwangu na kwetu na kwa wote, ukuaji sio matarajio. Yaani huwezi ukatarajia kwamba kiwe hivi kikawa, bali kitaenda kutokana na uhalisi wake. Leo hii unaweza ukawa ukasikia John ameteuliwa leo, niko hapa, kesho labda ukaniita, sibadiliki kuwa John, bali kinachokuja ni ule masuala ya kijamii, is a social status au social position. Hivi ndivyo vinavyoharibu uhalisia. Nitoe mfano, leo hii tu dunia inapata shida ya tabia ya nchi kwa sababu teknolojia au na tabia zetu zimeondoa natural, tunasemaje? Yani uhalisia ndio tunaozungumza leo.
Uhalisia. Mm.
Tabia ya nchi inatokana na sisi tumeharibu ile nature. Sasa tabia zetu, mali zetu zimeharibu pia nature ya mtoto. Yaani kwamba mtoto anatakiwa akue katika nature yake ile alivyoumbwa, maumbile yake ni wa kike wa kiume, yakue. Sasa tabia ya nchi sisi tumeanza tu, sasa leo tuondoe tabia ya nchi tuweke nini? Tabia ya mtu. Tabia ya mtoto inaharibiwa na matendo yetu na teknolojia yetu. Wewe mzazi lazima unaporithisha mtoto labda uongozi, unaporithisha mtoto katika masuala ya usimamizi, lazima uwe na ushirikiano. Na hili lingine ulilosema, wewe umeongea kwa sauti ndogo, si ni sauti yako, lakini mimi naomba nikusaidie kuipaza sauti. Kuna tabia za walimu,
Mm.
Mm.
sio ni umaskini pia wakati mwingine kaka nikwambie, wanaishi kwa kuangalia mzazi, mtoto fulani yuko hivi.
Mm.
Unashangaa atakutumia message, unajua mtoto wako ameingia, tunahitaji tumpe tuition sasa hivi sijui nini. Yaani anatengeneza mazingira ya privacy ya mtoto ndani ya darasa.
Mm.
Kwa kweli hilo liachwe. Kuna privacy ndio ukienda Muhimbili kuna privacy unalipia, kuna sehemu ya kukaa, kuna private school, kuna nini. Kama mzazi unaona namna gani kwa kweli tuweke uwiano wa kutunza uhalisia ili uweze kupata watoto wenye uelewa, wenye umakini na kadhalika. Lakini pili, walimu tunaofundisha mashuleni, kuna changamoto labda ya taifa, kuna changamoto labda ya uongozi, kuna changamoto ya kisiasa.
Mm.
Tuko sawa sawa? Tusiende kujadili maswala ya watoto mbele ya watoto kuhusiana na tofauti zilizomo katika uongozi, aidha wa halmashauri au uongozi wa namna yote, bali watoto tutimize lile jukumu na wajibu wetu, alafu tukiwa pembeni tumekaa kivyetu tuweze kuzungumza.
Mm. Piga stori zetu.
Ndio maana zamani kulikuwa na Leaders Club.
Mm.
Mm.
Leaders Club maana yake viongozi wanafanya nini?
Unaenda kukutana.
Wanaenda pale ili kama wewe unajua ukipiga mbili unaanza kuimba wimbo wa Taifa Star, huyu akipata mbili anaanza kuimba wimbo wa kuabudu na kusifu, ili tukitoka pale bali ile status yetu ibaki kuwa njema mbele za watu.
Mm.
Kwa hiyo ni vema tuhakikishe kwamba wazazi tunatunza siri zetu mbele ya watoto na walimu wanatunza siri zao mbele ya uongozi wa shule na kadhalika, ili tuweze kupata mtoto ambaye anakuwa katika uwiano unaofanana. Mazuri ya kulea sio mtoto kuwa na mwili mkubwa. Mazuri ya kulea ni kujenga mtoto awe na life skills, study za maisha za kujitegemea.
How independent.
Independent, perfect.
Haya bana, kubwa sana hiyo. Nadhani ujumbe umefika. Maana kuna wazazi sometimes tuko tunajadili hapa, tuko tunazungumza.
Mm.
Mzazi bana anataka, kwa sababu mimi status yangu ni fulani, mtoto wangu sitaki agasiwe gasiwe, sitaki apate changamoto ndogo ndogo.
Mgonjwa wa akili, mgonjwa wa akili brother.
Sasa
Wala sipepeshi macho. Ni mgonjwa wa akili.
Haya bye.
Asante sana, tunashukuru sana na kwa mchango huu ambao mmetupatia. Bila shaka mabadiliko ambayo tumependekeza na yale ambayo yanaendelea kujadiliwa yatafanyiwa kazi. John Ambrose, tunakushukuru, mwanachama wa chama cha wanasaikolojia TAPA, na Clara Mushi ambaye ni mwalimu na mwanzilishi pia wa kampeni ya Mwili Wangu Thamani Yangu. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante.
Naam, tunakamilisha hivyo kwa sasa. Bado yapo mengi katika Morning Trumpet, tutarejea baada ya mapumziko.